Na kwa mara ya kwanza sasa maadhimisho ya homa ya ini ya siku ya homa ya ini kitaifa yalifanyika mwaka jana chini ya uratibu wa NASHCoP. Kwa hiyo maadhimisho ya mwaka huu ni maadhimisho ya pili. Na kwa mwaka huu tunatarajia kwamba tarehe 28 Julai tutafanya maadhimisho kwa mwaka huu 2025, ikiwa ni utaratibu wa maadhimisho ambayo yanafanyika tarehe 28 mwezi Julai kila mwaka. Na ni siku ya maadhimisho ya homa ya ini duniani. Lengo kuu la maadhimisho haya ni kuelimisha na kuikumbusha jamii katika kutambua athari za ugonjwa wa homa ya ini kama nilivyotaja hapo awali, namna inavyoambukizwa na namna ya kujikinga dhidi ya ugonjwa huu. Mgeni rasmi katika siku ya tarehe 28 Julai 2025 anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Jenista Mhagama, mbunge, Mheshimiwa Waziri wa Afya, na yatafanyika katika ukumbi wa hoteli ya Morena hapa hapa jijini Dodoma. Waziri wa Afya atasema kauli mbiu ya maadhimisho haya ambayo inasema ondoa vikwazo, tokomeza homa ya ini. Kauli mbiu hii inatutaka kuondoa vikwazo na kuweza kutoa huduma ili kudhibiti ugonjwa huu nchini na hatimaye kuweza kutokomeza kabisa ugonjwa wa homa ya ini ifikapo mwaka 2030. Kama mtakumbuka yale maazimio ya maendeleo ya dunia SDGs, yanasema kwamba kutokomeza magonjwa yanayoambukizwa ifikapo 2030.
Ndugu wanahabari, mkoa wa Dodoma tunayo furaha kwa Wizara ya Afya kutuletea maadhimisho haya ya siku ya homa ya ini ambayo kilele itafanyika tarehe 28 mwezi wa 7. Tunayo furaha kwa sababu wananchi wa Dodoma watapata fursa ya kupata elimu siku hizi za maadhimisho. Na maadhimisho haya kwa mkoa wa Dodoma tunaanza tarehe 26 mpaka siku ya kilele tarehe 28 na yatafanyika katika uwanja wa zamani wa Mashujaa. Hivyo natumia fursa hii kuwakaribisha wananchi wote wa Dodoma kuhudhuria siku hizo tarehe 26 mpaka 28 katika uwanja wa Mashujaa. Na katika maadhimisho hayo tutakuwa na shughuli mbalimbali za afya ambazo zitatolewa bure maeneo hayo. Tutatoa elimu juu ya kujikinga na ugonjwa wa homa ya ini, tutafanya upimaji juu ya ugonjwa wa homa ya ini bure, na tutatoa matibabu kwa ambao watagundulika na shida, na pia tutawapatia rufaa pale itakapobidi. Lakini pia tutatoa chanjo ya homa ya ini bure wakati wa maadhimisho. Na huduma nyingine zitakazokuwepo ni pamoja na uchangiaji wa damu salama kwa ajili ya kusaidia wenye uhitaji, lakini pia tutafanya upimaji wa ugonjwa wa ukimwi yani VVU, lakini pia tutakuwa na upimaji wa magonjwa yasiyoambukiza kama vile kisukari na shinikizo la damu, na tutatoa elimu mbalimbali za afya bure. Hivyo basi natumia nafasi kuwakaribisha wananchi wote na wakazi wote wa Dodoma kuweza kuhudhuria tarehe 26 mpaka 28 kwenye uwanja wa zamani wa Mashujaa kwa ajili ya kupata huduma hizo za afya bure. Asanteni sana kwa kunisikiliza.